Asalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa Wakristo tumsifu Yesu Kristo. Leo nimekuja hapa kuzungumza na Watanzania kuhusu upotoshaji ambao unaendelea, ambao nimeushuhudia mimi mwenyewe na matusi. Kuna upotoshaji. Huyu makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa anajiita Heche. Nimemshuhudia Kariakoo, wakati yuko Kariakoo anazungumza na wananchi, ghafla nikatumiwa message na mwenye aliyekuwepo pale kwenye mkutano wake wa Kariakoo. Ujue Heche anafikiri Watanzania wote ni mabogas kama yeye, kwa sababu amekaa pale anazungumza na wafanyabiashara. Ajue kuna wafanyabiashara ni wasomi, ajue kuna wafanyabiashara wana akili kumzidi yeye, na ndio maana baada ya yeye kuzungumza pale Kariakoo, watu wakaanza kunitumia message hivi, ona huyu jamaa anajielewa. Nataka kuzungumzia kuhusu upotoshaji wa DP World. Heche anatukana viongozi wetu, anafikiri Tanzania sisi ni wajinga kama yeye. Sisi wajinga. Anatukana viongozi wa Tanzania kwamba eti viongozi hawana akili, eti uwekezaji wa DP World. Anasema hivi Watanzania milioni 65 wote tumeshindwa kuwa na akili ya uwekezaji hapo bandarini, tunamtafuta Mwarabu. Eti tena anatolea mfano, anasema Saudi Arabia huko Warabuni eti wana watu milioni 3. Eti sisi hatuna akili, tumewachukua watu milioni 3 kuja kuwekeza nchini. Naomba nimwambie Heche, na watu wanajua ukweli ni kwamba hivi Heche hajui kwamba UK, United Kingdom, ni moja ya mataifa makubwa kwenye uchumi wa dunia hii. United Kingdom huwezi kufananisha na Tanzania. Wameanza kujitawala kuanzia mwaka 1776. United Kingdom wameanza mabadiliko ya kiuchumi na teknolojia miaka ya 1700. Sisi bado tunajitafuta. Leo ukifika pale London Gateways Port imewekezwa na DP World. Watanzania wanatakiwa waelewe kuwa na viongozi ambao hawana data. Anafikiri akibwabwaja sehemu yoyote Watanzania wanamsikia, sio sawa hata kidogo. Leo London Gateways Port uwekezaji wake umewekezwa na DP World yao ambao wako Tanzania. Manake taifa lolote lazima liangalie uchumi, na ndio maana mataifa yaliendelea sasa hivi uchumi unaendeshwa na sekta binafsi. Sasa leo Heche anataka kutudanganya kwa sababu Mama Samia amechukua DP World, wamekaa pale bandarini. Tumeona mabadiliko, tumeona nani meli hazikai. Kwa hiyo kama London ambao wanatuzidi kila kitu, ambao wana watu zaidi ya milioni 69. Nimwambie Heche aelewe. Wana watu milioni 69 United Kingdom. Wamechukua DP World wenye watu milioni 3 ndio wamewekeza kwenye London Gateway Port. Hapo leo anadanganya Watanzania, anafikiri Watanzania wote ni mafyatu. Lakini nenda nchi nyingi. Leo hawa DP World wamewekeza zaidi ya nchi 70 duniani. Tena mataifa makubwa. Na wanaingizia uchumi. Na ndio maana Dr. Samia alivyokuwa anakagua anaangalia ni nini ambacho kinaweza kusaidia bandari yetu. Kwa kuna upigaji hapa. Leo anawatetea, niwaambieni sasa Watanzania kama hawajui. Padri Kitima yule pale bandarini alikuwa na sehemu yake ya kuchukulia mizigo. Alikuwa na kikampuni chake ambacho kilikuwa Mwenge. Sio kwamba Watanzania hatujui, kikampuni chake kilikuwa Mwenge. Yule jamaa alikuwa anasema anagawa maubwabwa wa Tanzania yule. Tunajua alikuwa na chemba yake ya roho pale, na wanasiasa wengi na mapadri wengi walikuwa na geti zao pale wanachukua bidhaa. Sasa dokta anaona mbona hamna uchumi? Hili ndio lango la uchumi. Kazi yake ni kuweka tu gata, geti moja tu unapata uchumi. Akaleta DP World. Sasa hivi wanasiasa, ule uchochoro wa kuchukua pesa kutoka nje, ule uchochoro wa kuchukua bidhaa kutoka nje bila kulipa kodi pale sasa hivi hamna. Na ndio maana unaona Heche anaongea shingo inataka kutoka kwa sababu anatetea ulaji wake. Kwa hiyo tunamwambia hivi, kama London Gateways Port imewekezwa na hawa DP World, Tanzania ni nani tushinde kuwekeza uwekezaji mkubwa kama huo? Kwa hiyo mambo ya kukompea watu milioni 3 na watu milioni 65, lakini ajue London huyu nani UK kuna watu milioni 69. Kwa hiyo mimi naomba nimwambie asifikiri Watanzania wote wana akili kama za kwao. Lakini naomba nimwambie leo nitachanganya mada kidogo. Baada ya DP World nataka nizungumzie na nataka nimuonye Heche. Asifikiri sisi Watanzania ni watu tunamwangalia tu.
Lakini huwezi kila siku, kila muda, kila dakika kiongozi unawatukana polisi. Ninyi ndio mnasema sijui mishahara ya polisi. Leo mnawatukana polisi, mnawakashifu polisi. Yaani polisi wa Tanzania wana haki zao na taratibu, na kila taasisi ina taratibu zake. Polisi ndio kazi yao kulinda amani na ulinzi na usalama. Wamekwambia pale usiende. Kama we kiongozi ulitakiwa utii ili Watanzania wakuone unafaa kuwa kiongozi. Sasa we polisi wamekwambia usiende, unaenda. Wewe ukipewa nchi wewe, si ndio utavuruga nchi yetu hii? Kile kutwa kutukana polisi, kutwa kutukana polisi. Kwa hiyo tunakuonya, tunasema kwamba polisi wana kazi ya ulinzi na usalama, na kila taasisi ina kazi zake, na kila taasisi ina taratibu zake. Hata ninyi huko kwenye chama chenu si mna taratibu zenu na kanuni zipo, si zinafuatwa? Sasa kama mnashindwa kufuata kanuni na taratibu za kipolisi, mnataka nini? Kutwa mnatukana polisi, kutwa mnatukana walimu, kutwa mnatukana. Mpaka juzi nimemwona Lema ametoka kutukana Simba na Yanga. Niwaambie, Simba na Yanga ni furaha yetu sisi. Yaani Simba na Yanga ni furaha yetu sisi Watanzania, tunapenda mpira. Sasa Lema ameenda pale, amekuta watu hawapo pwani pale kuzungumza. Yeye amezoea kupata umati wa watu. Watu wamekataa mambo ya kumwaga damu. Mwenyekiti wenu wa taifa alisema anataka kukinukisha. Watanzania hawataki kukinukisha, wanataka kufanya biashara zao. Sasa amefika pale, amekuta idadi ya watu wachache, katukana Simba, katukana Yanga, anasema alikuwa anatamani zife. Kamaliza bado hajaenda, kawatukana marafiki zake ambao ni maaskofu, nao katukana. Kasema hataki kusikia habari ya Yesu, anataka kusikia habari ya maandamano, anataka kusikia matamko. Si anataka hii nchi yetu tu Watanzania eti wapewe awareness ya kuvuruga nchi. Niwaambie, haya yote mnahangaika. Watanzania ndio watu pekee wenye akili dunia hii. Na ndio maana leo niwaambie, katika miungano ya dunia hii, muungano uliodumu ni muungano wa Tanzania. Leo Msumbiji huko miungano yao imekufa, sijui miungano mingi imekufa huko. Lakini muungano, kwa sababu watu waliowekeza kwenye muungano ni wana brain. Lakini Watanzania ndio watu wenye akili kwa sababu wanataka kufanya biashara, hawataki kuona mama amewekeza uwekezaji mkubwa wa SGR, Dr. Samia amewekeza uwekezaji mkubwa wa mandege, amewekeza uwekezaji mkubwa bora, afu leo tuingize taifa letu kwenye vita tupigane. Watanzania wamesema no, na ndio maana hata kesho huyo muhaini, kwa sababu huwezi kuniambia nyie mungesema kivingine, huyu mtu amezungumza mbele ya wagombea wake live na vyombo vya habari, anasema anataka kusababisha tukinukishe, anataka kusababisha Watanzania tumwage damu, anataka kuhakikisha Watanzania tunaumizana. Hey, hey. Lakini mimi namwambia, nimemsikiza Shehe mkuu anasema sisi Watanzania tutakimbilia wapi iwapo ikitokea hapa ndio tumezaliwa, tutaenda wapi? Na ndio maana Shehe anamaanisha kwamba hao wanaozungumza wanataka kukinukisha, familia yao iko nje ya nchi. Watanzania wanawaambia Tundu Lissu ana watoto wawili, nitarudia hili. Tundu Lissu ana watoto wawili wa kiume. Ana Edward Bulale Tundu Lissu na Agostino Tundu Lissu. Hawa watoto wote ni raia wa Marekani, Washington. Manake kikinuka hapa yeye anaondoka tu, yeye ni begi tu. Na ndio maana ukiangalia hata mke wake yuko Ubelgiji, mke wake yuko Ubelgiji. Kwa hiyo sisi Watanzania kikitokea kikanuka hapa leo, Lissu familia yake iko Washington, mke wake yuko Ubelgiji, lakini Godbless Lema huyo anayetukana mpaka maaskofu, mpaka anatukana Simba na Yanga, familia yake iko Canada. Wote mke na watoto wake watatu. Kwa hiyo wanasiasa hawa leo wanaozungumza wakina Heche wanabwabwaja wanatukana, ni kwa sababu wanataka kinuke wao wakimbie, kwa sababu wameshaweka makazi kule. Lakini mimi mwenzangu na mimi nitaenda wapi? Na ndio maana wengi wanasema sijui nalipwa, mimi nalipwa na nani? Nalipwa na nani? Sasa mtu anayelilipa. Mimi ninachotetea, natetea taifa langu. Hili ni taifa langu. Tanzania hatuna rais mwingine zaidi ya Dr. Samia. Rais wa awamu ya sita ni Dr. Samia. Na nawaambia mwaka 2025 bado atashinda ni Dr. Samia. Kwa hiyo mambo ya kutaka kumsabotage, mmeanza kumsabotage, mmezungumza mambo mengi kuanzia mapema mpaka Uzanzibari wake, mpaka jinsia yake, mpaka watoto wake. Mama ametulia tu. Alafu leo mnatudanganya ni Watanzania nao wanaona, kwa sababu wanaona mnatukana vyombo vyao, mnatukana kila kitu, mnasema kila kitu. Kwa hiyo Ninaomba nimwambie John Heche, na nimuonye. Mimi namuonya, nasema nimuonye. Ni marufuku kutukana jeshi letu la polisi. Ni marufuku kutukana walimu wetu. Sikia anatoa press, nimerushiwa press yake sasa hivi. Anazungumza, amewaambia Watanzania kesho waingie barabarani. Amesema kesho muje mwende sijui na vitambaa vyeupe. Nimwambie Heche, hawa Watanzania wanataka kufanya biashara, hawa Watanzania wanataka kwenda kazini, hawa Watanzania wanataka kwenda mashuleni, hawa Watanzania wanataka kuhakikisha wanatafuta maisha yao. Watanzania kesho utawaona. Mtaenda watu wawili watatu. Niliwaambia siku ile hamtamuona mtu Magomeni, hamtamuona mtu barabarani. Mlimuona Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti mstaafu, na mtoto wake wa kike. Mbowe ana mtoto mmoja wa upande wa mke wake Lilian, mtoto wa kike mmoja anaitwa Nicole. Yule ndio mlimuona andamana na babake, maana walipotoka wanajua wenyewe. Kwa hiyo kesho, kwa sababu hawa wanasiasa wa kina John Heche wanafikiwa na security. Mkuu wa mkoa ameshazungumza, viongozi wamezungumza, hatutaki mtu mahakamani. Na kesho utaona watu mahakamani. Wewe unajidai muda wote unazungumza, unabwabwaja. Unafikiri Watanzania wote wana akili kama zako? Mimi Watanzania wengi hawajui. Mimi nimekaa na John Heche huyu miaka zaidi ya 14, nimekaa na Lissu miaka 14. Niwaambieni Watanzania hawajui tu. Lakini ukikaa na Lissu ukawa naye karibu, Lissu ndio kiongozi bogus Tanzania hii. Mimi nawaambieni, nimekaa naye miaka 13. Ameshindwa kufanya chochote Tundu Lissu. Na ndio maana TLS wale wanasheria wanasema hivi, rais pekee wa TLS aliyeshindwa kuongoza TLS ni Tundu Lissu. Kwa hiyo ndio maana mimi namuona anapigia watu kelele, anataka kusabote, kutengeneza mikakati, kutengenezea hasira wa Tanzania, waone wanamuonea. Amejipiga risasi yeye mwenyewe Dodoma Area D, na ndio maana dereva wake amemficha mpaka leo. Polisi wanamuomba dereva yule Rama, mke wa Rama anamuomba mume wake. Lissu amemficha wapi mke wake, mume wa mtu? Wewe mume wa mtu ambaye anajua ushahidi umepigwaje risasi Area D. Hivi unajua maana ya Area D? Upigwe risasi Area D na watu wana simu janja, hata kwa mbali wangekufotoa kwenye gorofa. Area D sisi tunaijua ni sehemu ambayo ni watu wako wengi. Sasa upigwe risasi Area D watu wasifotoe hata kapicha kwa bahati mbaya. Yule jamaa alitokeza tu Msomali akafyatua risasi juu, watu wakamchukua picha na anafyatua risasi. Sasa leo tuonyesheni picha, uongo tu. Na ndio maana mimi nasema serikali isikae inacheka na hawa watu, kwa sababu wenyewe wanachotaka kukifanya ni kutengeneza mazingira Watanzania wapate hasira. Oh, wanaonewa, Lissu anaonewa, alipigwa risasi, alijipiga risasi mwenyewe. Na namwambia Lissu na ni Heche, namwambia Heche, mimi namfahamu, nimekaa naye miaka 15 akiwa mwenyekiti, mimi naye nikiwa mwenyekiti wa vijana mkoa. Yule jamaa ndani ya vikao bogus kabisa. Na ndio maana leo nashangaa serikali mna mtu kama huyu, tandikeni polisi. Ndio maana mnaonewa, mnatukanwa. Yaani kwa polisi unamshika mtu kimandazi mandazi. Mtu anaiba kuku tu, mnamchapa. Mtu anatukana kila siku, mandazi mnamweka kwenye gari, chapeni ili akifika nyumbani ajue kwamba kuna sheria, nchi ina sheria na taratibu zake. Mwisho naomba nizungumzie kidogo kuhusu Mwenge. Jamani, nimemsikia anatukana Mwenge wetu.